Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa mchezaji anayefanya vizuri sana hapa Tanzania, tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, basi jina lake tayari limeshaanza kutamba ugaibuni, yani Ulaya. Unavyoambiwa mchezaji huyu amehusishwa vikali sana kutimkia katika nchi ya Ureno, yani Portugal. Mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao tunaona wameonyesha kiwango safi katika klabu ya soka ya Simba, akitokea katika klabu ya UD Songo ya kule Msumbiji. Lakini unavyoambiwa mchezaji huyu kwa sasa anawindwa vikali na Chaves inayoshiriki ligi kuu nchini Ureno, yani ligi daraja la pili Ureno kule. Na unavyoambiwa timu hiyo imekubali kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa ajili ya kumvuta mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepata title kubwa sana hapa Tanzania akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Basi ameweza kuwa na muhimili mkubwa sana wa kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo unavyoambiwa uongozi wa timu ya soka ya Simba umeweza kupokea ofa hiyo, lakini umekataa na kusema kwamba ofa hiyo ni kidogo sana. Yani mchezaji anafahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone thamani yake siyo shilingi bilioni 1, ni zaidi ya hapo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo unavyoambiwa Chaves wameenda kujipanga na upya, na wanaamini kwamba watakuja na dili jipya ama watakuja na donge nono kwa ajili ya kumng'oa mchezaji huyu raia wa Msumbiji anayecheza katika ligi kuu nchini Tanzania, Luis Jose Miquissone, ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo unavyoambiwa lolote linaweza likatokea mchezaji huyu, kwa sababu mchezaji hana timu na timu siku zote zinafanya biashara. Kwa hiyo ikitokea basi Chaves wamepanda dau zuri, basi unavyoambiwa mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone ataondoka katika ligi kuu nchini Tanzania akiwa ameichezea timu ya soka ya Simba mechi chache tu katika nusu msimu, lakini ameweza kuonyesha kiwango kizuri sana, kwa sababu tunamkumbuka mchezaji huyu aliweza kuisumbua klabu ya soka ya Simba pale UD Songo ilipokutana na Simba, na ndipo unavyoambiwa timu ya soka ya Simba ikaamua kumnyakua mchezaji huyu ambaye ni raia wa Msumbiji ambaye anafanya vizuri sana. Ukiongelea Luis Jose Miquissone watu hawatokuelewa, lakini ukisema Konde Boy, yani jeshi, watu watakuelewa. Watu wengi wanamkumbuka katika mchezo Yanga na Simba katika kombe la FA ambapo aliweza kuonyesha kiwango safi baada ya kushinda goli moja na kutoa assist. Pia alikuwa ni man of the match katika game hiyo ambapo timu ya soka ya Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 4 kwa 1 na timu hiyo ikaweza kutinga fainali na kwenda kukutana na Mungo. Lakini ukiachana issue hiyo, basi ni kwamba Luis Jose Miquissone kwa sasa anawindwa na timu za Ulaya kwa sababu ni mchezaji ambaye ameweza kuonyesha kiwango kizuri. Kama ulikuwa na sambamba, tudondoshe maoni yako hapo. Je, unamshauri vipi Luis Jose Miquissone? Je, aondoke Simba ama unatamani aendelee kubaki? Na tuambie unamkubali vipi mchezaji huyu, kwa sababu ni mmoja kati ya nyota wa kigeni ambaye ameweza kuonyesha kiwango safi na anacheza mpira kama ameizoea ligi kuu nchini Tanzania. Pia amewafanya watu wengi sana kuipenda Simba kwa sababu ya burudani anazozitoa. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anaweza kusprint na mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni, unamwongelea vipi na je, unatamani aondoke? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.